Yote Folz.
Huyu naye sasa anataka kuingia kwenye siasa huyu anasema. Yaani mapema yote hii anaitaka rekodi ya Gamondi kwa Simba.
Gazeti gani limeandika? Wewe ameongea kwa mdomo wake.
Ngoja niangalie nukuu hii.
Kaongea kwa mdomo wake.
Sasa si wamemnukuu hapa. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma habari za michezo linasema bwana Folz anataka rekodi za Gamondi kwa Simba. Maana hizi rekodi zipi hizo anazotaka?
Anataka kwa Simba. Gamondi kapiga Simba sana. Yaani Gamondi.
Kwa hiyo anataka kuendeleza dozi. Sasa.
Yaani amekuta Yanga kwenye mikono salama ya kumtafuna Simba kila kukicha.
Ningekuwa mwandishi hapa ningepindua.
Wewe ungeandika tu hivyo.
Ningeandika tu Folz, ningeandika Folz amtamani Fadlu Davids.
Folz. Hamna, ungeandika tu Folz amtamani, Folz amtamani mnyama amle.
Hiyo ndio lisingepitishwa. Anaweka kwenye gazeti lisingekupitisha bwana. Hamle kichwa tena. Gamondi alikuwa na rekodi yake bwana na Simba. Kwa hiyo bwana Folz naye anataka kuweka rekodi yake.
Anaitaka. Je, ataweza? Ngoja tuone.
Mziki atauweza mwenzie Gamondi atumia muda kweli kweli kuwafunga Simba. Alikuwa akienda kama anacheza mechi ya kawaida tu. Ilifika mahala akawa anaojua akasema mechi ya dabi ni mechi kama mechi zingine tu.
Ameshaizoea.
Akawa ameizoea.
Na ilikuwa ni ngumu sana. Yaani katika watu ambao hawatakaa wasahau, Simba hawatakaa wamsahau Gamondi. Sababu yeye ndo amekuwa na rekodi chungu sana kwa
Chungu sana ya. Haya sawa. Fadlu mikakati Simba mechi CAF kiandikwa namna hiyo, lakini kuna taarifa hapa inasema Liverpool yaweka rekodi mpya usajili wa Isak. Jana dirisha la usajili barani Ulaya limefungwa, sajili zote zilizokamilika bwana, takuja kugusa kimataifa hapo baadaye, lakini kikubwa Liverpool wameweka rekodi ya kutumia pesa nyingi kumsajili mchezaji mmoja, paundi milioni 125 kwa Alexander Isak.
Roger Castro amevuna mpunga.
Mpunga mrefu sana na ameenda sokoni kusajili. Simba yazindua rasmi uzi wake mpya, gazeti la Majira wakiandika undani wa taarifa hiyo.
Bana.
Kikosi cha ingia kambini jana, sigoatia neno.
Bana. Sasa Po atupe moja moja, lakini wakati Po anatupa moja moja bana, habari nimepenyezewa, jezi nyekundu za Simba zimekata mjini.
Maisha
Nyekundu zinauzwa hadi laki.
Sasa ni bei yake.
Jezi si shilingi 45,000.
Sasa kwa nini ziuzwe laki?
Si watu wanataka, wanazitafuta sasa kama hazipatikani.
Kwa wafanya biashara wanapandisha bei.
Hadi laki. Mimi kuna mtu ametumia hapa na asubuhi. Kwanza mzalamu wa Simba alinipigia mzalamu wa Simba. Ananiambia bwana, mzigo jezi nyekundu ni nadra sasa hivi. Zimebaki ya blue, ya blue yenyewe inaondoka sana na nyeupe. Kwa hiyo jezi nyekundu imekuwa jezi pendwa.
Yes, ndio jezi ya kwanza ile ya nyumbani.
Na zimepelekwa kweli kweli kwa spidi kweli kweli. Mzalamu hata ukimpigia hapa simu sasa hivi anakuambia.
Nakwambia. Mzigo kwani ya kuingia wa kutosha?
Labda atuambie shida ni nini mzalamu.
Kwa sababu hata kipindi kile mwanzoni kabisa kati mdhamini akiwa mtu mwingine, shida ilikuwa mzigo wa kuingia wa kutosha. Malalamiko yakawa makubwa sana bwana. Jezi
Kwani au jezi nyekundu kwa, na of course jezi nyekundu si ndio ilibidi ziwe nyingi sana.
Mzigo wote uwe mwingi, sio tu nyekundu, hata nyeupe, za blue.
Kwa sababu third kit ile, au third kit watu wengi wanapenda kuitumia kwa sababu si ile sio
Ile third kit watu wajanja wakisha ile mtoko kabisa ule. Mtu atakutoa mahali mtu anavaa ile.
mtoko ule.
Hana shida. Sasa yeye Yesu kiangalia ilivyo ile mtu hata kivaa fresh haina shida. Unajua hadi mtu akutambue kama huyu kavaa jezi ya Simba msimu huu anachukua muda.
Eti kuna mtu alikuwa ananiambia eti jezi ya Simba ile ya blue ukivaa ile ukienda ukweni unapewa mke bila mahari.
Sasa kisa jezi tu.
Eti familia yote ikiwa Simba. Yaani mfano mama akawa Simba, baba akawa Simba. Mimi nikauliza mkoa gani huo watu waanze kuvaa jezi? Yaani mkoa gani ukivaa jezi unapewa mke bure? Huo mkoa hebu utajeni.
Unataka usafiri uende huko?
Sasa kama tu jezi ya Simba ukivaa
Na wasitoe kodi kwenye huo mkoa.
mfano ukienda Usukumani kwa Wasukuma woi bila ng'ombe 30, ng'ombe 40, ng'ombe 50.
Ng'ombe. Na akiwa mweupe hela nyingi.
Akiwa mweupe sasa ndio shughuli unaanzia hapo.
Ikiwa mweupe ng'ombe 50 mpaka 55.
Alafu kweli Msukuma anayependa ng'ombe eti uvae jezi ya Simba akupe binti. We!
Inawezekana anaipenda Simba. So hapo Wasukuma wanatoa mpaka zawadi ya ng'ombe kwa wachezaji.
Kwa mfano yule alompa zawadi Mayele ng'ombe, unaweza ukaenda kwake anaipenda sana Yanga, anaipenda Yanga, ukaenda na jezi ukapata mke.
Ila sio sasa sio rahisi kiasi hicho bwana.
Sema pesa tu, aje bwana mimi naipenda timu yangu.
Kwanza hapana, hiyo haiko sawa. Tena mtu anayosema hiyo kauli afute mara moja. Kwamba eti mke apewe kwa ajili ya jezi.
Yes.
Tutaharibu utamaduni bwana.
Ukaenda kwa Wasukuma wanakufukuza wanataka ng'ombe tu.
Tena sana. Bwana, una nini huko bwana Poto, ondoke bwana.
Wasukuma wanataka ng'ombe tu.
Mimi hapa na gazeti la Jamhuri bwana.
Jamhuri Kisiki alianza nalo.
Bila kugusa bwana.
Jamhuri hilo mimi sijagusa bwana Jamhuri.
Wewe ulikuwa unapiga nini bwana?
Nimepiga Uhuru na Nipashe bwana na Mwanaspoti bwana.
Sawa, leta Jamhuri hapa.
Gazeti bwana la Jamhuri kwenye kurasa zake za nyuma za michezo, Chani imeacha somo Tanzania.
Ni kweli. Ni kweli.
Somo.
Imeacha somo.
Somo. Somo.
Imetuachia somo wa Tanzania.
Kwamba sisi tumepiga hatua kwa sababu tumefika robo finali, lakini somo tulioachiwa ni kwamba tuongeze nguvu kupenda michezo. Somo hilo. Somo hilo.
Tunahitaji tubadilike.
Yaani mbali ya kwenda kufanya vizuri kufika hatua nzuri ya robo finali, lakini sisi ndio tuliotia fora Tanzania.
Ndio. Kwa mashabiki
Hatuendi uwanjani.
Tunalala.
Nalala. Tunasikilizia tu matokeo, tumekunja miguu kitandani.
Tunataka AFCON.
Tunataka AFCON. Lakini wenzeu Kenya, Uganda, ukienda Kasarani, ukienda Nyayo, ukienda Nelson Mandela kule, hata kama Uganda haichezi, hata kama Kenya haichezi, inacheza labda timu fulani tute fulani, watu wanaenda. Kwa sisi Usimba na Uyanga unatutawala. Na mashabiki tunawaambia hapa waziwazi, Simba na Yanga haziwafikishi popote. Taifa Tanzania ndio inakufikisha wewe popote unakotaka, kwa sababu ndio uko kwenye nchi, uko Tanzania. Kwani uko Simba na Yanga hapo?
Lakini watu ndio hivyo, mapenzi yametawala.
Mapenzi vipi bana?
Mapenzi ya klabu kuliko taifa.
Wanaipenda sana klabu zao kuliko hata taifa. Hana shida.
Gazeti la Dira Michezo kwenye kurasa yake ya nyuma, Makambo nimekuja na Mungu kufunga.
Nani?
Heritier Makambo anasema nimeenda na Mungu kwa ajili ya kazi ya kufunga.
Makambo mimi namwamini.
Heliti huyo Makambo. AK Makambovich.
Makambo akiongea maneno hayo mimi namwamini.
Ameshaanza kufunga.
Sasa kama amesema anaanza na Mungu, sasa wewe ukishasema unaanza na Mungu unategemea nini tena?
Kafunga tayari.
Kafunga tayari.
Weka kamba jana.
Kufunga kwake ni sawa vile anakunywa maji.
Ni sanaa.
Kwani kunywa maji ni shida?
Au supu na chapati.
Kuna vyakula vigumu vigumu ambavyo ni ngumu kupita kwenye koo, ila maji,
Yaani supu na chapati ngumu kupita.
Supu inapita, supu na chapati.
Sasa na Makambo anapofunga.
Makambo anafunga. Na ngoja nikupe kitu kidogo tu, sekunde 30. Wachezaji wengi kutokea nchini Kongo ni wachezaji ambao wamejawa na imani sana, na ni wachezaji ambao wanaamini sana katika Mungu. Nikwambie tu, Maxi Mpia Nzengeli ni mfano wa kuigwa.
Na huyo binadamu azungumzwagi sana huyo.
Hazungumzwi kwa sababu hataki kuzungumzwa.
Azungumzwi sana. Sasa hivi wanatajwa tu wengine wengine.
Mwamba hata nje alihanaga.
Yaani ni kazi kazi.
Injali hana sababu yuko na Mungu. Maxi Nzengeli akimaliza mpira wake nyumbani.
Hana mambo mengi kwanza umsikie.
Nyumbani mazoezi, uwanjani. Uwanjani ibadani. Ibadani anatoa hadi fungu la 10 Maxi Mpia Nzengeli. Wewe unafikiria kwa nini Mungu asimfungue? Kwa nini Mungu asimfungulie milango? Na Maxi Mpia Nzengeli ni mfano wa kuigwa. Wakati tunazungumza Maxi Mpia Nzengeli, amekuja mtu anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala. Tabia yake mwamba akiwa kwenye kambini kule, yeye ndio muda wa kuomba, anawaambia wenzake, jamani, muda wa kuomba. Mimi si mzee wa kupita pita huku na kule huku na kule. Kwa hiyo Elie Mpanzu pia Sasa sio tu hivyo, ila ukiwaulizia na ukijaribu kuongea nao wanakuambia wamejengwa sana kiimani tangu wakiwa wadogo na hata majumbani mwao huko walikotoka.
Kwa ukanyumbua.
Kwa hiyo mimi Heritier Makambo hiyo kauli yake naiunga mkono. Na atafunga sana. Atafunga sana.
Tumpe muda tu.
Kwa hiyo alipokuwa Tabora alikuwa anafunga.
Sema Tabora wameona sasa wameshusha watu wengine. Si umeona majina ya jana yale?
Ai.
Watu wa maana kweli kweli.
Kwa hiyo wameona sasa inatosha sasa. Bila shaka kwenye magazeti sisi tumemaliza baada ya David Pasco. Japo kuna story niliona kwenye Mwanaspoti hapa nimekufichia tu madhaifu ndugu yangu.
Imefanyaje?
Maana wenzio watakucheka bana.
Ehe. Yes.
Gazeti la Mwanaspoti lakini habari ya kimataifa. Sasa Hii ndugu yangu sasa nifiche friji.
Inasemaje? Unanifichia madhaifu? Mimi na madhaifu gani sasa?
Nakufichia madhaifu kwa hili bwana. Najua mtaanza kujitetea.
Yaani tunakuja hewani hapa kwanza.
Sikiliza sasa.
Kuambiana maneno haya.
Ngoja bwana, ngoja nikwambie bwana.
Kweli bwana.
Arteta aanza kisingizio England.
Au hiyo tutamla kichwa mwaka huu.
Umeona kazi sasa, nilisema mimi nimefichia madhaifu utakuja kuongea vitu vizito hapa. Umeona kazi hiyo? Ajaanza kuongea vitu tayari. Tutamla kichwa mapema yote.
Yaani Arteta kama kuna kipindi ambapo tutamla kichwa ni mwaka huu, kwa sababu kila kitu alichokitaka tumempa.
Kwa ndio maana nitakakaa kimya.
Tumempa Zubimendi. Victor Gyökeres.
Mmempa. Eze mmemleta. Madueke.
Madueke. Afu tuambie nini bwana wewe?
Na bado mmemwongezea tena beki mwingine
Asipotupa kombe lolote msimu huu, hatuna msalia mtume. Yaani hatutamwangalia tena.
Mikel Arteta hamuhitaji tena project na yeye.
Hatutaki mpira mzuri sisi, tunataka makombe. Mpira mzuri unapeleka wapi bana? Yaani unapiga
Arsenal sasa hivi Arsenal anacheza mpira mzuri kaka.
Kanzu, tobo, unapiga watu okay, afu baadaye mnafungwa, haiwezekani.
Arsenal anacheza mpira mzuri na maliza nafasi ya pili kaka.
Tunataka mpira wa mkakati.
Kombe vinahitajika kwa Arsenal.
Wanamaliza nafasi ya pili Arsenal wanacheza mpira mzuri.
Kaka, mpira mkubwa hivyo alafu hatuchukue kombe, haiwezekani bwana.
Issue inashindana na nani?
Hadi mani kachukua eti ile nani?
Yaani Arteta akifeli safari hii, squad ambayo msimu uliopita alimaliza nayo na hii
Tuna hatumwachi.
Ndio
nyota ambayo aliongezewa hastahili kukosa kikombe chochote.
maana mimi niliwaambia hapa hili nimewafichia jamani madhaifu. Umeona kazi?
Ah, umesha kupandisha hasira. Huwa unanifichia tu madhaifu ya hivyo bwana.
Nishasema tayari hapa.
Maana sasa ukiniruhusu kwenda.